Tana na mwanaume huyu kutoka nchini Ghana anayejulikana kama Ebo Noah ambaye amezua gumzo kubwa mitandaoni baada ya kudai kuwa Mungu amempa maono kwamba dunia itafika mwisho ndani ya wiki chache zijazo. Kwa mujibu wa simulizi zake, dunia itakumbwa na mafuriko makubwa kwa mara ya pili mwezi huu Disemba 25, na maelfu ya watu wataangamia endapo hawatajiandaa, na ndipo akapewa agizo la kimungu kujenga safina 8 kwa ajili ya kuwaokoa watu wasikumbane na gharika hilo. Hivi sasa tayari amejenga safina 8 akitumia zaidi ya tani 113 za mbao, na anadai kila safina ina uwezo wa kubeba takriban watu 5,000, na moja kati ya safina hizo lina uwezo wa kubeba hadi watu milioni 600, jambo ambalo limesababisha mjadala mkubwa uweze kuendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Video na picha za safina hizo zilipoanza kuenea mitandaoni, mijadala ikaanza kuenea, huku baadhi ya watu wakimsifu kwa imani yake na wameona kama nabii, na wachache hata wameanza kujiandikisha kwenye orodha ya watakaoingia katika safina hiyo endapo maafa yatatokea. Lakini upande wa pili wa mitandao hujaacha kumkejeli. Wengi wanatoa maoni ya utani. Mfano mmoja aliandika kuwa safina ni nzuri lakini zina sehemu ya kuchajia simu, kauli iliyowafanya maelfu kucheka na kuendelea kumjadili. Licha ya maneno ya kejeli, Ebo Noah amesisitiza kuwa watu kutoka nchi yoyote wanakaribishwa kujiunga naye, kwani safina hiyo itakuwa ni salama na watakuwa wamesalimika endapo wataingia katika safina hiyo, ambapo amesema mvua kubwa itanyesha mnamo Disemba 25 mwaka huu na kusababisha maafa makubwa, na sehemu salama itakuwa ni safinani ambapo ameijenga kwa mikono yake mwenyewe. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na dai lake? Je, ikiwa itatokea hivyo, uko tayari kuingia katika safina hiyo au kumfuata? Tuandikie maoni yako kupitia comment. Jina langu naitwa Ermaz na hii